Ili uwe mke lazima yu ya tatu uwe dhaifu kuliko mumeo. Uwe dhaifu kuliko mumeo. Uwe dhaifu kuliko mumeo. Uwe dhaifu kuliko mumeo. Kuna umuhimu fulani hivi wa kuolewa na mume ambaye kidogo amekuzidi kaumri, kidogo kakuzidi elimu, kidogo kakuzidi akili, kidogo kakuzidi hela, kidogo kakuzidi connection, kidogo kakuzidi, kidogo kakuzidi, kidogo kakuzidi. Kuna kaumuhimu, sio sheria. Usinitafsiri vibaya. Sio sheria. Sio sheria kwamba lazima mume akuzidi umri, lakini kuna kaumuhimu. Kuna kaumuhimu. Nitakwambia kwa nini. Kuna kaumuhimu mwanaume akikuzidi hata elimu. Kuna kaumuhimu. Hata kama basi mpo sawa, lakini kuna kaumuhimu. Kuna kaumuhimu mume akikuzidi akili, akakuzidi maarifa, akakuzidi ukiroho kidogo, akakuzidi hata neno la Mungu. Kuna kaumuhimu mume wako akakuzidi kahela kidogo. Yaani kuna kaumuhimu. Kana hivyo akikuzidi vinakusaidia kuwa mke kirahisi. Yaani vinakusaidia, vinakutengenezea njia ya wewe kuwa mke kirahisi. Kwa sababu katika hii point ya tatu lazima uwe dhaifu kuliko mmeo. Sasa mgogoro unakuja pale ambapo mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume. Mwanamke ana pesa kuliko mwanaume. Mwanamke ana nafasi social status kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke ana akili kuliko mwanaume. Mwanamke ana elimu kuliko mwanaume. Mwanamke ana connection kuliko mwanaume. Mwanamke ana yupo kiroho kuliko mwanaume. Mwanamke anaomba kuliko mwanaume. Mwanamke anajua neno kuliko mwanaume. Mwanamke inawezekana hata ana dhambi kuliko mwanaume. My friend. Mwanamke anajua aina zote za magari. Mwanamke anajua timu nzima ya Simba na Yanga, anawataja kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Mwanamke anajua ligi ya EPL, mwanamke anajua ligi ya La Liga, mwanamke anajua ya Europa, mwanamke anajua mpaka NBA, mwanamke anajua aina za bodaboda, mwanamke ana connection mpaka za RPC, mwanamke anajua namba za simu za meneja wa benki, mwanamke ana namba mpaka za mwenye Mwanamke mpaka una namba ya simu mpaka ya IGP. Kweli una connection mpaka mwanaume anashtuka, mke wangu ameitwa polisi, mke anapiga simu moja tu, mume anaachiliwa. Hey! Yaani mume akihitaji hela milioni 1 ya ghafla, mke anapiga simu moja tu, milioni inaingia. Yeye mwanaume tukisema tunaomba milioni 1 hapo anatafuta wiki 3 haipati. Ila mwanamke simu moja tu umepata hela. Sio mbaya, sio mbaya. Ila inakuletea shida kwa mke. Uwe na uhakika. Yaani inakufanya kiukweli swala la kuwa mke linakuwa gumu. Gumu. Yaani huu ukweli hutausikia pengine popote. Mimi ndo nakwambia mwanamke. Yaani wewe kile kielele chako cha kusolve matatizo ndani ya nyumba kinakupunguzia nafasi ya kuwa mke. Yaani mwanamke anatengeneza mpaka redio, mwanamke anatengeneza mpaka birika la maji, mwanamke anatengeneza, mwanamke anabadilisha balbu, mwanamke anatengeneza mpaka TV, mwanamke anatengeneza bomba. Wewe mwanamke sawa, sio issue. Shida ni kwamba wewe mwanaume ataanza kuhisi hivi mimi ndio mke au mume ndani ya nyumba. Sasa unaweza ukauliza sasa pastor, kwa hiyo tuweje yani? Tuweje? Kuwa hivyo hivyo ulivyo. Kuwa hivyo hivyo ulivyo. Ila huo ujuaji wako wote pale getini, pale getini kurudi nyuma, pale getini kurudi huko nyuma, waonyeshe huo ujuzi. Ukiingia ndani ya nyumba, jitahidi ku slow down. Hata kama una ujuzi kiasi gani, mpe nafasi mumeo ya kurequest wewe kuapply ujuzi wako, ya kurequest wewe kuapply nguvu ulionayo. Usiwe mwepesi sana kujump in. The problem ni kwamba wanawake wengi wakiwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, wa kielimu, wa kimaarifa na connection, uvumilivu huwa unaondoka, hawawezagi kusubiri. Akimwambia mume wangu nataka kwenda saluni, subiria. He, ukifumba macho ukifumbua, ameshaenda saluni, si ana hela yake. Sasa hiyo kushindwa kuwa wavumilivu because you have capacity to do things ndio inawacost, mnapoteza nafasi zenu kama wake. Sisi wanaume akili zetu zinafanya kazi slow jamani, tupo slow kuliko ninyi. Ukiniletea issue ya kwamba unataka kwenda saluni, lazima nitafakari kwanza, nipige hesabu zangu, nijue taa natokea pale, natokea pale, nikikupa 50,000 nitaipatia pale na nini, hiyo inahitaji masaa 3 au 4 au siku nzima. Relax. Sasa wewe ukimwambia ushaenda saluni, Utajipeleka saluni mpaka unaingia kaburini. Because you don't wanna be patient. Kwani wanawake wa zamani walikuwa ambao hawana hela na hawana uwezo waliishije? Mpaka mnasema hatuwapendi ama mtu hawatujali, hawatuhudumii. Kumbe nyie wenyewe mna kiherehere cha kufanya mambo ambayo kimsingi sisi we need time to think through. Mwanaume ukimuomba hela ghafla lazima atafakari kwanza, nikiitoa hii naipata wapi nyingine? Sasa wewe usubiri, yani umeondoka. Matokeo yake unakuwa na mtu anaona huyu kumbe ana mambo yake. Sasa inawezekana kabisa under certain circumstance mwanamke umejikuta umemzidi mume wako kila kitu, almost au maybe mambo mengi. Umemzidi akili, umemzidi elimu, umemzidi kipato, umemzidi cheo, umemzidi kila kitu. Hapa ndio dhana ya unyenyekevu inapokuja sasa, kwamba hapa sasa ili uwe dhaifu wakati una nguvu ni lazima uwe mnyenyekevu sana. Nini maana ya unyenyekevu? Chukua hii tafasiri, itakusaidia leo, kesho na siku zako zote. Unyenyekevu ni hali ya mtu kutokujishikamanisha na alionayo, mambo alionayo katika jinsi ya mwili ndani ya moyo wake. Yaani moyo wako usiushikamanishe na chochote unachokimiliki katika jinsi ya mwili. Kwamba kadiri unavyozidi kuwa na pesa, hakikisha moyoni mwako unakuwa maskini sana. Kadiri unavyozidi kuwa na mamlaka, moyoni mwako kuwa dhaifu sana. Kadiri unavyozidi kuwa na maarifa, moyoni mwako unazidi kuwa mjinga sana. Na ukijaribu kusoma Biblia utakuja kugundua ya kwamba Mungu anasema mwenye akili nawe kama mjinga, mwenye hekima nawe kama mpumbavu, matajiri nawe kama maskini. Kwa sababu unyenyekevu unaenda contrary to what you get. The more you grow up, the more you become bigger and stronger, the more you become weaker and small. Yaani huku ndani ya moyo wako usibebe kabisa cheo na hadhi na uzuri na pesa na nafasi na nini. As a wife, moyo wako lazima uwe mnyonge, mnyenyekevu, mtulivu, mpole, mjinga, huna akili, huna hekima. Wakati mwingine unaona mume wako anafanya vitu anaharibu, unamsubiria likishaharibika unamwambia mume wangu pale niliona kuna mambo ulifanya, niliona utaharibu, lakini kwa sababu mimi ni mke nikaona ninyamaze. Kwani ulinyamaza? No, you are the king. Wewe ndio mfalme. Nikaona bora nikae kimya, alafu siku nyingine wewe unaongea sawa, nashukuru kwa sababu umeniruhusu. Ukienda kule kazini, wanyooshe mwanamke, wanyooshe kule mchaka mchaka, piga vitu dinda dinda nini, kimbiza. Ukirudi kwenye geti kuwa hivi tu, mama fulani hivi simple, yani huna hata la kujibu, yani fresh, yani hujui chochote, kama mtu mjinga mjinga fulani hivi, yani utaenjoy maisha. Lakini ukianza kielele cha kufanya mambo, atakuachia yote, utajikuta wewe ndio mume sasa, utabadilisha mpaka balbu. Mimi mwenyewe najifahamu. Wakati mwingine mke wangu anaweza akaniambia kitu, wewe mume wangu bomba hapo limeharibika linavuja maji, siku tatu ndo natengeneza. Na mambo mengi kichwani, yani mpaka nianze kuangalia, basi baadaye limetengenezeka. Liache. Sababu bili yenyewe haulipi wewe ya maji, analipa yeye. So chill. Na huo ukuta ukioza atatengeneza wewe. Chill. Na vitu yeye ndo atafanya, chill. Wewe hakikisha unamwambia hiki alafu unamwacha. Hiki unampa space, hiki unampa space, hiki ataendelea kupractice wanaume wake, na mwisho wa siku zile U tatu za kiume zitaendelea kugrow na kuwa na nafasi, na mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri. So unataka kuwa mke? Moja, milikika. Mbili, tawalika. Tatu, kuwa dhaifu kuliko mwanaume uliye naye. Hata kama umemzidi kila kitu, make sure you are playing smart, kuhakikisha kwamba hafeel ile gap ya kwamba wewe you know better or you are stronger than her. Kama uko tayari kuwa dhaifu kuliko mume wako, mwanamke unanisikiliza, kama uko dhaifu, hauko tayari kumilikika, kama hauko tayari kutawalika, maana yake huna sifa za kuwa mke. I'm sorry to say that. Wewe kuwa mke, kuwa mwanamke na jinsia ya kike sio sifa za kuwa mke. Wapo wanawake waliozaliwa na jinsia za kike wakafa hawajaolewa. Thank you so much for being in this world, tunakushukuru, lakini ukiolewa utatusumbua. Milikika, tawalika, kuwa dhaifu. Huwezi hayo mambo matatu, ndoa waachie wengine. Sio lazima uolewe, achana na uzinzi, tutakutana mbinguni na Mungu atakubariki sana.